Ndugu yangu mwandishi wa habari, jambo ambalo lilifanya siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2020 ni jambo moja tu, ni unabii Mungu alionipatia kwa habari ya Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam aliyevuliwa umea kwa sababu zao. Mungu akanipa ujumbe kwa ajili ya meya ili nimwambie kwamba wale waliomvua umea wamejivua wao, Mungu hajamvua. Na ndipo Mungu akanipa maelekezo kwamba nimwambie meya wa Dar es Salaam achukue sadaka aende akamuone mtumishi wa Mungu Nabii Paulo Bendera. Katika maono yangu Mungu alivyonionyesha, nilimwona meya amepiga magoti, nikaona mkono umewekwa juu ya kichwa chake. Nilipoangalia ule mkono nikaona sura ya mtu ninayemfahamu ambaye ni Nabii Paulo Bendera. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndipo nikaitisha mkutano na vyombo vya habari, maana unajua viongozi hao kuwapata ni shida. Mara nyingi sana nimejaribu kutafuta viongozi ili niwape unabii wao, imekuwa ni shida. Na ndio maana naamua Mungu akinipa unabii ninaita vyombo vya habari, ninaozungumza kwa wazi ili mlengo mfikie. Nami ninajua kupitia TV yako TZ Time moja kwa moja Mheshimiwa Meya ujumbe huu utamfikia. Kwa mimi ni muombe Meya wa jiji la Dar es Salaam achukue hatua, achukue sadaka, amtafute nabii mmoja anaitwa Nabii Paulo Bendera ambaye anapatikana pale Kimara Bonyokwa. Nabii huyo analo neno la kumtamkia na kiti chake cha umea kitarudi mahala pake. Lakini asipoweza kuheshimu nabii huu asijisumbue. Maana katika maono nikaona kwamba Mungu alimsaidia hata kipindi cha mara ya kwanza, lakini meya huyu hakuweza kutii agizo la Mungu kuchukua sadaka na kwenda kumshukuru Mungu kwa sadaka ambayo inagusa moyo wake. Ndio maana ukifuata hata mashtaka ambayo yamesababisha avuliwe umea, utashangaa na kichwa wala miguu. Ni kwa sababu meya huyu alimsahau Mungu akamwacha Mungu. Unajua baadhi ya wanasiasa Tanzania wakipata nafasi tu Mungu akiwafanikisha wanajua kwamba wao ndio wao, wao ndio wamefanikiwa, ni nguvu zao. Kumbe yuko Mungu aishie, Mungu anayetawala Tanzania, aliyetupa kiongozi Rais Magufuli. Kwa nini? Mungu nikamuuliza, vipi kwa habari ya huyu meya kutii mamlaka aliyopo? Mungu akaniambia huyu meya anamheshimu sana Rais Magufuli na anaipenda serikali ya awamu ya tano. Ni kweli yeye ni mpinzani, sijui kwa Chadema, sijui kwa chama gani, sawa, lakini bado moyoni mwake anamheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anamuombea. Na pia meya huyu huyu anaiheshimu serikali awamu ya tano. Kwa maono unabii haya Mungu akaniambia, kwa sababu hajapigana Mungu, ila tu hakuwahi kutoa sadaka shukrani yenye uguso moyo wake mbele za Mungu. Huyo Mungu akaniagiza nimwambie amtafute Nabii Paulo Bendera. Nabii Paulo Bendera atamwekea mkono na ule mkono utampa neema, baraka na kibali. Kwa hiyo popote aende, aendapo, achukue sadaka tu akamuone. Huyu anamuita nani? Huyu anamuita huyu meya wa jiji la Arusha aliyevuliwa juzi, si jana si juzi. Kwa hiyo Mungu ndiye amenipa ujumbe huu, amtafute Nabii Paulo Bendera akiwa na sadaka ya shukrani. Maana unapokwenda kwa nabii, chukua sadaka ya nabii, kamuone nabii, atakutamkia neno. Mimi meya simfahamu, nishakuwa naye si miaka mitatu minne iliyopita, lakini Mungu Nilimfahamu baada ya kumpekea barua mwaliko ya uzinduzi wa huduma yangu, lakini hakuweza kutii, alinikwepa. Lakini Mungu sasa kanipa ujumbe tena kwake, achukue sadaka, amtafute Nabii Paulo Bendera, alafu atamtamkia neno. Akishamtamkia neno, huyu atarudi kwenye kiti chake cha umea. Asipofanya hivyo, aenda endako, aenda endako, hatarudi kwenye kile kiti. Kwa akichukua sadaka, akaheshimu maneno ya unabii huu, akamtafuta Nabii Bendera kama jinsi Mungu alivyo mimi alivyonielekeza, atafanikiwa. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana majeshi. Kwa hiyo meya, chukua hatua ya kuheshimu hiki ambacho ninachokueleza, na Mungu atafanya kitu juu ya maisha yako pamoja na nafasi yako. Nafasi yako haijapotea, yaani wala hujavurua nafasi yako. Mungu ameniambia kwamba nafasi yako wamehifadhi, ikirudi inarudi na nguvu. Nami nikwambie, Mungu anakupenda sana meya. Hebu tii unabii huu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Shalom, shalom.